Mwili, kwa sababu mikorogo ina aina mbili. Kuna mikorogo inayochanganywa na chumvi, sijui maji ya jiki, sijui mafuta taa, maji ya beti, watu wanakoboka uso tunasikia. Kwa hiyo labda ukiona mwenzako labda kama Zuena mkorogo wake ndio huo mzee wa viwiko, unaonekana vyeusi, ndio mkorogo wake. Mimi nilishia kutumia hadi mkorogo 50,000. Sijang'aa, uone sura ilivyokuwa gumu. Lakini vile kuchanganya michumvi, mafuta taa, ning'aa. Yaani hata mkorogo unaniogopa, najua huyu Kijiwe Nongwa vitu hivi havifai. Nashukuru sana jamani waandishi wa habari kwa kuacha kazi yenu. Shika tundu. Nashukuru sana waandishi wa habari kwa kuacha kazi zenu kuja uswahilini kwetu Kijiwe Nongwa jamani. Nilifurahi sana sana jana baada ya kupewa hii tunzo na uzuri nimeifikisha uswahilini na watu wameipokea kama unavyoiona. Unaambiwa ukitaka lako usingojee kuambiwa na mtu, fanya unavyoweza. Kwa hiyo mimi furaha yangu nimeita wa uswahili wenzangu kama unavyoona hapa mambo yamekwenda kama hivi. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, nashukuru sana tuzo hii, namshukuru sana Dina Mario, nashukuru na wengine wote na washiriki wangu walionichagua, namshukuru vile vile Mwenyezi Mungu kwa sababu sikutegemea kama leo Kijiwe Nongwa ningepata hii tuzo. Mimi najua nachekesha watu, watu wacheke nyumbani nyumbani wakalale. Lakini mpaka nimepata zawadi, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Pili, vile vile tunaomba lazo waume zetu kwa sababu sisi tunapokuwa na furaha hatuangalii mume, tunaangalia furaha yetu naishaje, mwishoni anakuja mengine jamani. Kuna swali lote mnaweza mkauliza hapa mtajibiwa. Tupo kikazi zaidi. Hapa kuna mbwa poli, kuna nywele waka, yeye mwenyewe somo kama moto. Yaani hapa tupo wote, kila mtu na jina lake. Kwa hiyo tunajiachia. Kama mtu ana swali unauliza unajibiwa jamani.
Umepokea tuzo, labda kuna Mtanzania ni mara ya kwanza anatazama sasa hivi anajua Zai amepokea tuzo, hajui tuzo ni kipengele gani ambacho Zai amekipokea.
Yaani mimi kwanza kipengele nilichopokea hii tunzo ni kipengele kwanza kikubwa sana. Kwa sababu mpaka nimepewa tunzo ina maana kwamba watu wananifuatilia na kazi yangu wanaipenda. Kwa hiyo wewe unanitazama, unayenisikia, hichi kitu kwangu ni cha thamani sana, kinanipa ujasiri kufanya kazi yangu vizuri sana tena sana tena sana. Kwa hiyo jamani, ninachokiomba tu kwamba wanaochekesha ni wengi na wanao vituko ni wengi, lakini mpaka nimeonekana mimi Jemedari Dadas Zai Kijiwe Nongwa, yani kwa kweli ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hii ni kwangu ni faraja kubwa sana. Na hapa tutajenga kitawi hapa, tutakifungia kitunzo chetu kwa ajili ya kukitizama.
Okay, hii tuzo umepokea kama mchekeshaji wa kike wa
Mchekeshaji bora wa mwaka wa kike Zai Kijiwe Nongwa. Na hata nilivyoitwa pale kwa kweli ni kama nilipata pressure. Sikuamini macho yangu kwa sababu unajua hakuna kitu kizuri au kitu unaposhtukiziwa bwana wewe ndo mshindi. Au unaona katika zile kwa sababu uzuri wa Dina alichokifanya kwamba watu walikuwa wanafanyaje, wanakuchagua. Hakunichagua yeye. Kwa hiyo jinsi gani mimi kwanza moyo wangu nimefarijika kwamba mimi kweli kuna watu nyuma yangu. Na ndio maana naongea, lakini napenda kusema kwamba nawashukuru na Watanzania wote wanaonifuatilia na wanaonipigia kula.
Umeshafikiria kufanya njia tofauti ya uchekeshaji kwa sababu tumeona uchekeshaji wako ni wa maneno sana. Unakaa kibarazani, unapiga story na vitu kama hivyo. Umeshafikiria kufanya kwa njia ya maigizo labda?
Yaani napenda tena sana sana, pamoja kuna watu ambao wanasema mimi si nawaiga, lakini hakuna kitu kama hicho. Mimi ni mtu wa tofauti, mimi nina idea tofauti na kipaji nilichozaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile Kijiwe Nongwa, kila kazi mimi nafanya. Kuigiza naweza kwa sababu ni uhalisia wangu wa Uswahili unaotokea. Kuna mwingine anaigiza vitu lakini havijui vinatokea wapi. Lakini mimi vipo ndani ya mji wangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya maisha yangu. Kama kuigiza nishaanza kuigiza. Ila napenda sana sini kama hivi za Uswahilini ila bado sijazipata.
Neno lolote kwa Gea Habibu kwa sababu nadhani wengi tumekufahamu kwa kupitia Gea kwa kile ambacho amekuwa akifanya, lakini tumeona jinsi ambavyo amekuwa akikusupport. Gea Habibu pia mlikutana vipi labda?
Hilo nilitaka kidogo niliweke nafasi yake niliongelea, lakini kwa sababu umeniwahi naomba niliongelee tena. Gea Habibu kwanza kwangu ni mtu muhimu sana kwa sababu bila Gea nisingepata tunzo. Gea Habibu vile vile kanifanya mimi mpaka nimekuwa Zai. Nafikiri watu walikuwa wanijui. Na uzuri ninachompendea bosi wangu kwanza mpole, mtaratibu, mtu wa kucheka tu. Kwa hata nilipopigiwa simu akamwambia bwana Kijiwe Nongwa anachokitaka wewe utoke unavyotaka, na uzuri wake sema kafarijika na yeye. Kaya uzuri wa bosi wangu aangalie ana matawi ya juu. Ninapomwambia mimi mfanyakazi wake ingia kwenye ngoma, ataingia kwenye ngoma. Panda boda boda, atapanda boda boda. Ushakuona bosi anaambia ana mfanyakazi wake. Kwa hiyo mimi namwambia bwana bosi wangu mimi mazali nimepata tunzo na kuomba uje, kweli kaja kwenye pikipiki kapanda kwenye ngoma kidogo naye vumbi kalikolea, kalicheza. Kwa hiyo mimi ninachopenda kusema kwamba cha kwanza tuwaheshimu sana watu wanatufanya tusimame. Kwa sababu kuna mtu leo anatolewa na mtu fulani, kesho akija kupata umaarufu anamwona mtu fulani sio kitu. Si unanielewa? Mapungufu katika maisha yapo na ubinadamu upo. Kwa hiyo mimi kwangu Gea akanifanyia mambo mengi sana makubwa na bado anaendelea. Yani bado anaendelea kwa sababu nikisema yameisha, mimi bado nafanya kazi.
Na bado nimesimama imara. Kwa hiyo nachomuomba bosi wangu Mwenyezi Mungu ampe maisha mengi. Gea Habibu hana nini? Hana baya mdada. Kwanza hana muda kunata. Mama la mama akifa haozi. Akitembea ana mapana kama vile dela. Kwa hiyo namuombea kwa Mwenyezi Mungu bosi wangu, uwe na moyo kama huo. Mimi nitakuheshimu. Hata ukinitia kibao mimi nitalamba, nitasema asante bosi.
Okay.
Wewe.
Sawa, story ni kwamba Mwijaku tunafahamu ni mmoja ya watangazaji ambaye anafanya kazi na Gea Habibu. Story zilikuwepo kwa sasa hivi afanye kazi tena na Gea Habibu kile kipindi ambacho walikuwa wanafanya. Gea alishakudokezea labda kwenda kukaa pale studio na nini kushika nafasi ya Mwijaku, lakini pia kama ikitokea ukapewa nafasi ya kushika nafasi ya Mwijaku utaishika?
Itashukuru sana nitaishia kwa sababu kipaji ninacho. Kama alivyokuwa nacho yeye na mimi ninacho vile vile. Kwa kama itatokea nitamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini sijapata ripoti hiyo. Ndio kwanza ile ripoti nimeisikia kwenu nyinyi. Naona boss kipande hicho alisimama kidogo, naona sijui kwa nini hakunipa taarifa hizo.
Okay.
Zai, mimi natamani kufahamu vitu vingi kutokana na hii tuzo. For the first time mimi namgundua Zai, nilimgundua ni mdada kutokea Uswahilini ambaye anazungumza maisha halisi ya Uswahilini. Hili swala la Zai kuwa comedian nilikuwa silifahamu kabisa. Way back Zai aliwahi kuwa anaigiza masuala ya comedy, ama hii comedian imekuja baada ya zile clip ambazo Zai anazifanya kuzungumza maneno anazungumza kuhusiana na mtaa na kuhusiana na Uswahilini?
Yaani sisi kwanza Uswahilini tuna tabia moja au tuna upeo mmoja. Mwambie mpiga ngoma acha kelele basi. Umeona? Lazima niongee kwanza. Migoma imekuja kwa ajili yangu, nimelipa pesa, tulie kwanza. Umeona? Kwa hiyo mimi kuigiza nilianza kipindi cha Uswahili. Unajua Uswahili tuna tabia kuigiza eh. Mwalimu anatokea nyumba ya pili, wanafunzi waigizaji nyumba ya tatu. Mwisho wa siku mnachokiigiza kijulikani, utashangaa yule mwenye igizo kamtia mimba mfanyakazi wake mara wote. Kwa hiyo ikawa vurugu vurugu, mimi nikaona hapa tena uigizaji hakuna, nikae chini tulie. Kwa sababu leo unaambiwa Kijiwe Nongwa mume wako huyu Abdalla ndio uigize naye. Kesho Abdalla huyo huyo nakuta unaishi naye. Hamna shooting camera, nyie kazi ya kwenda kwenye mijumba alokwisha, ndio mnaambiwa igizeni, mkitoka pale kapumzikeni. Kwa hiyo nilishia kuigiza zamani ya utotos. Kwa hiyo nilivyoona mambo haya sielewi, mwalimu kafanya hivi, kamchukua yule na yule msimamizi, sijui director. Director haeleweki, mwenye TV haeleweki, ovyo ovyo. Nilishia kuigiza zamani sana.
Okay. Umeifanyia tambiko tuzo, niambie kwa nini umefanya hivi?
Nimeifanyia kwa sababu hii tunzo usitegemee kila raia alipenda. Kuna mwingine hakupenda. Jicho tu peke yake ni husda. Unaweza kashangaa ili jiwe likageuka jekundu kwa ajili ya macho ya watu. Kwa hiyo kwa sababu hapa nina wazee wa kuwa wazee wa matambiko, hapa nina Wazaramo na Wasambaa na Wamasai. Kwa hiyo na Wamakonde juu. Kwa hiyo ametambika kila mila imeshikwa hii imetambikiwa, nimekabidhiwa mimi kuipeleka ndani. Na vile vile inabidi nimwite Ima nimueleze maana hii. Maana mwanangu asiki utakuja kuikuta nje anachezea hii. Kwa nitamweka chini, Ima mwanangu kuna hili kuna hili kuna hili, na atanielewa. Nitaweka kwenye kabati yangu nikijiangaa Kijiwe Nongwa najua kweli Kijiwe Nongwa nimefanya kazi.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya watu wamejudge sana, watajudge sana kuhusiana na hichi ambacho amekifanya. Watahisi baada ya hii tuzo inatakiwa Zai abadilike, Zai awe mzungu asiwe vile Mswahili. Tutamuona Zai mwingine baada ya hii tuzo.
Hiyo asahau. Mimi maisha, unaona hata mume anayetokea Upanga, Oysterbay, mimi maisha yangu ndo haya. Ukinipenda hivi tutaishi. Lakini ukitakwenda mambo ya uzungu sijui Kijiwe Nongwa kae Tabata si Usinza siishi hivyo. Mimi hapa ndo kwangu, hapa ndo kumenipa jina. Hata niwe na milioni ngapi, hata niwe na gari yangu itapakiwa pale Uswahilini. Hata nikija kununua gari nitaita ngoma yangu, tutacheza kama ilivyo. Yaani hapa kila kinachokuja lazima kichezwe. Sababu nikwambie kitu, hakuna kitu kama kuiga uhalisia wa mtu. Mimi leo nitajifanya labda Zai fulani, mzungu, nina maisha fulani. Kumbe Kijiwe Nongwa familia yangu ugali tembele. Kwa hiyo sio kweli. Mimi maisha yangu ni haya jamani. Siwezi kubadilika kamwe. Hata kama unaona hapa nimependeza, hapa unajua Mswahili. Nikikutilia kokoko yangu, nimeazima kigali cha mtu natembea nacho utasema yule sio Zai. Kwa sababu jana kwenye tuzo nishaka na watu hawajanijua. Mpaka alivyotokea ile pale mbele nilipotokea na domo langu pale. Watu kumbe Zai, watu wanashangilia. Kwa hiyo maisha ndio yalivyo. Mimi nitabadilika kuanzia mwili wangu, uso wangu. Lakini sio kuhama mji wangu jamani. Naombeni kwa hilo jamani. Mimi Uswahili siwezi kuacha kwa sababu huu ndio umenifanya nyinyi mnanisikiza mnacheka.
Okay, unawaambiaje wale ambao wana fake life? Wanatoka kwenye uhalisia wao na kuingia kwenye uhalisia mwingine.
Mimi nawapa hongera kwa sababu wanajiweza. Kwa sababu mimi siwezi maisha yale, kwa sababu nishatokea mimi hapa Kijiwe Nongwa unaona mpaka nimefikia hapa. Kuna mimi nishapigwa simu na mtu akanambia Kijiwe Nongwa anakutaka nikuoe. Jana juzi mtu alikuwa ananiona lakini hakutaka kunioa. Leo kaona mimi napata riziki zangu, anataka uchumba na mie.
Chawa, inabidi ukae karibu. Chawa, hebu sogea karibu bwana, ufanye kazi yako.
Aha. Zai, tuendelee.
Huyu kidogo kazi yake naona anaanza kuisahau baada ya mdundiko.
Tutamfukuza.
Hebu shika maana mkono utauma. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi hapa nacho, mimi mtu kanipigia simu wengine kwamba Zai tufanye hivi, Zai tuwe tunakula bata kila weekend, laki laki tule bata. Sikatai bata nakula. Lakini leo siwezi kutupa laki yangu mimi nyumbani kwangu ameshika mashavu bado kiwango hicho. Kwa hiyo hata kama nina burudani mwenye burudani sio migoma, kama unaona migoma yetu tunaweka uwanjani, tunacheza.
Na tuchagui siku.
Mimbege, mikomoni, michoya, sisi tunakunywa hatuchagui. Migongo yote pumbu ile pumbu ile tunakunywa. Kwa hiyo usione hapa wasichana wakina mama hapa wamekuja, hao watu na wake zao na wanaume zao. Si unanielewa? Na wanaume zetu hawana cha kusema kwa sababu wametupenda na uzalamo wetu na ukabila wetu. Kwa hiyo mimi ndio hivyo, yani ni maisha yangu ni haya jamani.
Nabadilika. Zai, mimi natamani uzungumzie nyimbo mpya ya Diamond Platnumz.
Siwezi kubadilika.
Tumemwona yule mdada ambaye yuko mule ana uhalisia fulani hivi wa Kiswahili. Lakini kuna baadhi ya watu wakawa wanamzungumzia vibaya kutokana na vile ambavyo yeye alifanya kwenye ile nyimbo. Kiupande wako, ukimwona mtu anamzungumzia vibaya mtu ambaye amevaa uhalisia wa Kiswahili zaidi, ni kipi ambacho huwa unakiona kwako?
Unajua kuna mtu anaifanya anazungumzia Uswahili wakati wazazi wake vijijini wanalala kwenye miti. Nafikiri wale waliotoka kule Upanga wametoka basi vijijini, kijijini Mbeya, kijijini Musoma, kijijini Mwanza, lakini maisha yake mazuri anaishi mjini, si ndivyo? Kwa hiyo mimi napoona mtu eti anazungumzia Uswahili nakataa, kwa sababu wao wote unaona wao wanajiona wazungu. Ukiwafuatilia historia yao vijijini mwao ni vijijini.
Wanalia migozi,
Wanalia migozi ya ng'ombe, nini ya midizi.
migomba.
Migomba. Lakini mtu akifika uzunguni tena kasheka kucha zake kama mwewe, anajifanyia oh, mimi siwezi. Yani maisha ndio wako hivyo. Zangu wana maisha ya juu. Wana magari. Kijiwe Nongwa wanaona nipenda, wanakuja kama wale wamekuja wamecheza magaragara chini pale. Kwa nini sio wazungu? Kwa sababu wananipenda ni jinsi nilivyo. Kwa hiyo wewe unayemzungumzia mwenzetu kwa sababu ya Uswahilini, wakati wewe mamako mzazi kijijini nywele zinampunyuka kwa upepo kwenye miti, analala chini, kama kijengo umemjengea mwaka huu, unamdharau mwenzio wa Uswahilini, unafeli ndugu yangu. Tuheshimiwe watu wa Uswahilini. Wazazi wale wametoka huko michimbuko vijijini huko kuchota maji ya udongo mpaka mnakuwa unapata pesa zako, leo unaonekana wewe mtu wa maana, ndio hivyo. Kwa hiyo mimi anayedharau Uswahili sitaki.
Na wengine bado wanavaa kaniki mpaka leo.
Okay. Neno moja kwa wale ambao wamemzungumzia sana Zuena. Oh, amejichubua, afanani sijui na nini na nini, ana sura mbovu na nini. Kwa sababu tunajua Uswahilini watu wa kujichubua ndio wenyewe. Tunabadilisha rangi.
Tunapenda sana mkorogo. Tena ukituangalia kwenye viwiko huko sasa tupewa aina.
Neno
Ndio tulivyo.
moja.
Visigino haifai. Sasa wewe unayemzungumzia mwenzio kwamba anajichubua wakati wewe labda mkorogo wako kidogo umekuelewa mwili, kwa sababu mikorogo ina aina mbili. Kuna mikorogo inachanganywa na chumvi, sijui maji ya jiki, sijui mafuta taa, maji ya beti, watu wanakoboka uso tunasikia.
Maji ya beti.
Kwa hiyo labda ukiona mwenzako labda kama Zuena mkorogo wake ndio huo mzee wa viwiko, unaonekana vyeusi, ndio mkorogo wake. Mimi mwenyewe sometimes nakuaga anakuwa sura kama zombi. Yaani mwanaume anatongoza mwaka huu akiniona mwaka jana ananikimbia mwenyewe. Lakini napumzika sababu mkorogo huwezi kupaka milele. Kuna muda unapotaka upate mapumziko. Kwa hiyo sisi wa Uswahilini mikorogo ndo zetu. Mimi nilishia kutumia hadi mkorogo 50,000. Sijang'aa, uone sura ilivyokuwa gumu. Lakini vile kuchanganya michumvi, mafuta taa, ning'aa. Yaani hata mkorogo unaniogopa, unajua huyu kijiwe nongwa vitu hivi havifai. Sababu si maji yetu ya chumvi. Kama wanaume wananywa vipara kutoka bafuni kama wanaunga vichwani ndio maji yetu. Sasa leo kachuke mkorogo wa Oysterbay wapi na wapi?
Sawa, neno moja kwa mashabiki zako Dazai.
Neno moja kwa mashabiki zangu, kwanza nawapenda sana, nawashukuru sana Kijiwe Nongwa. Mimi mwenzenu ninapenda, afu kingine mimi nafanya langu, siangalii mtu kusema nikifanya hivi mkwe wangu atachukia, shangazi yangu, sisi hatuna hizo. Kwa hiyo jamani, tunaambia Kijiwe Nongwa sisi tupo wazee wa uswazi, Zalamo Monga. Wewe ukitupenda sisi tupende kama tulivyo. Wadau wangu endeleeni kunifollow Instagram, yani mtapata mambo mazito. Sasa hivi nataka nije na vipande vya maana utaingia kwenye kuigiza utaambia umemwiga mtu. Ndio maana mimi nakwenda na mambo yangu. Sema sasa hivi nitakuwa natoa mastori ya vitendo. Kama mtu anapigwa kofi, anapigwa kofi kweli. Kama jitu limekimbizwa hivyo.
Unaliona linakimbia.
Linakimbizwa kweli. Kama hapa naona mkokoteni nimepanda, nimetambika, ndo staili zetu ya mikokoteni nimepanda. Kokoteni inanuka lakini nimelipanda kwa sababu ndo uasilia wetu.
Sawa sawa. Asante Dazai.
Na ndio maana wanaume wanatukimbia. Nipata mume kakimbia, mimi kuniona kwenye ngoma mpaka leo kakimbia. Kwa ajili ya nini?
Na sisi hatujaji, hatuna habari.
Uasilia wetu. Ananipigia simu, kumbe wewe Mswahili. Nikamwambia wewe ulivyonitongoza kule Mbezi ulijua mimi naishi wapi?
Ukaona lile wili ulijua mzungu.
Eti kaja kanifuatilia nyuma nyuma, kumbe kajificha kwenye banda ananichungulia mimi tena ninagaragara chini nanyanyuka ninagaragara na angalia hivyo na jitu jeusi lile linatokomea, akasema nimeachwa.
Kanipigia simu, oh mimi na wewe basi, kama basi babangu. Nilikuwa wewe kama hujui mimi kazi yangu ndio hii ya Uswahilini. Kwa hiyo mnanitaka mvumilie. Kwa sababu kumtia mibao mwanaume jambo la kawaida. Yaani kofi moja la shavu tukapigana uwanjani timu likavumbuka. Ndio maana sisi tuna makovu wanawake wa huku. Ukituangalia magoti kama vile Tunaotambaa chini sisi dakika yote ngumi.
Tunautambaa.
Hapa na hapa ninavyoongea mume wangu kwa pembeni akiniangalia wewe akamzingua vile vile, ndio maisha tunavyoishi huku. Yaani kupendana ndio hivyo. Ngoma chia ngoma huku tunamalizia. Wapiga ngoma tunamalizia, piga ngoma hapo. Kwa hiyo ndivyo ngoma zangu ndio hizo, wamevaa t-shirt kama hawa ndio wapiga ngoma wa Kijiwe Nongwa.
Huku wanawake wa huku kama mandonga
Naomba msikize hizi nyimbo kwanza.
Wanawake huku ni mandonga Kijiwe Nongwa.
Naomba sikia nyimbo hiyo kwanza.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.